So guys, Bahati ameamua na anangoja sasa nyinyi mpe a go ahead. Yeah.
So guys, I understand nimefanya kiki nyingi, but this one about this woman is hata mimi nilipata by surprise, and that's why I did not comment on it last year, because this woman has been on my case for the last 5 years. I ignored them now, and most people have been pushing for a DNA. So on this video, tell me, do you think we should do a DNA? Yes or no? Hii ni pesa yangu inaenda kuharibika, okay? Because as I know, my mom passed on when I was 7 years old. I was a kid. I personally went to bury her. I remember growing up with my mom since niko mtoto mdogo.
Najua ni lazima afanye, but pia anataka pia nyinyi, ameinvolve kila mtu kwa history yote cause sisi ni mafans wake. And kuna video amedrop pale kwa TikTok, kwa page zake, kwa TikTok, amedrop pia kwa YouTube and anauliza watu wafanye nini cause pia yeye anataka, ule mama anataka, like huyu mama ako very serious, huyu mama ni yeye anapush Bahati, ni kama Bahati pia kidogo anaogopa ogopa, but the mother anampatia pressure ingine excess. Sasa amekuja amepost watu wamsaidie sasa, and ameuliza watu, should we go for DNA? And kila mtu pale kwa comment section alikuwa yes, for the sake of ya mpate peace we na mamako, just do the DNA, na hiyo ndio itakuwa the best, hiyo ndio itasolve kila kitu we. So hapa ukiangalia ni kama Bahati kidogo ameanza kuogopa. Yeah, na kuna right ya kuogopa by the way. He has a right kufeel hiyo uoga. Juu ye kwa akili yake anajua kabisa, ako sure, 100% sure that amegrow bila mama. So yeye kwa kushtuka hiyo nao ni kawaida. Yeye anashtuka, yeye mama yeye anataka kupata ukweli. Sisi hapa tuko tu tumengoja. Mm-hmm. Na nimeona by the way watu wanamadvise aende afanye ile ya usi atachoose yenye itamfanyia hiyo DNA ikuwe close na yeye, that is Bahati. Ati juu watu wanasema huyu mama anaweza lipana ndio DNA, kama si mtoto wake ikuwe ni mtoto wake, but guys, huyu mama hawezi tumia, like imagine all that effort yake amekuwa akitumia for the last 5 years and then akuje kulipana apate mtoto ambaye sio wake. Na itakuwa tricky hii story yote. By the way, itakuja kukuwa tricky. Najua after hii DNA ikishatokea, kuna wale watu tu watajitokeza kusema hapana, hao walicheza nayo. Hmm? Watu wakosangi kusema. But sasa hiyo ndio msema kweli. Ikisha turn out kukuwa positive, tutaridhika. Ikikuwa negative, but watu wanasema vile huyu mama ako serious, vile huyu mama amepush, vile huyu mama like apei Bahati peace. Huyo ni mama yake, hiyo ni familia yake. Hmm? So we na Bahati kwanza amesema anataka maliza na mambo ya DNA hii wiki tu. But hii post amepost leo, amesema kesho. So ni plan na huyu mama waende DNA kesho. Yeah. So sisi before this month ends tutakuwa na results kweli. Yeah, tunapaswa kuwa zimetokea. DNA inachukuanga how many weeks? 2 or how many weeks? Sijui. But before hata tufike mid March tunapaswa kuwa na results by the way. Tunapaswa kuwa tunajua kweli juu sasa hii story sasa inatuchokesha. Last year tulikuwa tunajua hii ilikuwa kiki vile tu Bahati alikuwa anasema alikuwa amepewa mama time, kama ni kiki atawacha, but hakuwacha. Hata sisi imetukujia tena as a surprise that huyu mama tena ameanza kwenda tena kwa my interviews, ameanza kumsumbua kwa ma DMs, kumpigia simu like sasa ndio akaona we hii kitu ni serious, ebu mama ni mama, let me nimsikize kitu anataka. Na ndio mama aache kumsumbua na pia yeye aache kukusumbuka.
Mtu akijitokeza pale anza kusema ni babako ama mamako, inakupeanga wasiwasi kwa nafsi yako, inakupeanga stress, huwezi pumzika kwa utakuwa unakaa hivi unajiuliza, mamangu nilizika, babangu nilizika, huu ni nani? You know, huwezi kuwa na peace. Na ndio maana sasa Bahati, kulingana vile hii mwaka vile tulivuka hii mwaka, huu mama bado akazidi kumsumbua, akaona hapana, acha tu nifanye hii kitu once and for all. Yes, and that is the best option. Tu ndio itamuokoa na itamsaidia. Yeah, wakipata ni kweli waanze the journey. Sasa ni waanze sasa kuelezea watoto, kwa itakuwa tricky sana. Last time ndio na reaction yao watoto vile wali react. Hata wao walikuwa wanasema ni clout. Kila mtu alikuwa anasema Bahati ana clout chase. Wengine wanasema huyu mama anatumiwa na mtu. But for sure mmekuja kujua kuna watu sio wa clout. Like huyu mama sasa ana clout ya nini? Labda atumike na mtu, but hatukuona mtu ambaye like anakaa ni kama wanacheza hii game pamoja. So ako yeye na yeye peke yake. 'Cause ingekuwa kuna mtu mwenye anamtumia ku clout chase na jina ya Bahati, tungekuwa tushajua kitambo, na angekuwa anashinda kwenda kwa interview, anaenda kwa anaenda anaenda tu. Angekuwa na stick kwa mtu mmoja. We, mambo ni tricky. Wacha kesho waende wafanye wapige, tuongoje. Ama kuna DNA inafanyangwa na inatokea hiyo wakati, hiyo time. Sijui, sijui, but mi na kulingana vile mi husikia ni that DNA zina taking time. Lakini hata ziki take time haziwezi maliza miezi 2. Ni lazima results at the end zitatokea. Na unajua guys, ukiwa na scandal kama hii, wacha tuite tu scandal 'cause pia ni scandal. Hata wewe like uwe kufanya kazi ile kuconcentrate fully kwa kazi inakuanga tricky, inakuanga ngumu sana. Yes, na ndio maana DNA inatakikana, ndio iwapea watu peace. Kama si mtoto wake, huyu mama ajue, nilikuwa nafuatilia mtu ambaye sio yeye. Hata yeye apumzike kwa achange kusikia tumbo ikimkata inamkata, kumbe inamkata na huyu si mtoto wake, you know. Kama ni yeye, familia itachukua mkondo mwingine. Niona mtu akisema like Bahati ako na kazi ngumu, kazi mingi. Juu the DNA ikiturn out kukuwa positive, atalea sasa wale masiblings wengine. Yeah, if ako capable, kwa nini asiwalee na ni ndugu zake? Kukuwa baba si mmoja haimaanishi that mnapaswa kuishi kama enemies. Hata wakubali, he will have to accept. Ni masiblings wake. At the end of the day wametoka utumbo wa mama moja. So mwache kusema ati huyu mama ameankaa hivi. Bado kuna wale watu wanasema hii miaka yote ulikuwa wapi? Guys, hamjakuwa mkiona hizi stories zinaendelea, unapata mtu ako 40. Sasa ndo amejua kuna watu wao kwenye alikuwa anakaa si kwao. Eh? Sasa mtu kama utamuuliza all those years ulikuwa unakaa wapi, kwa unajua kuna watu wenu. Kama mtu hajaambiwa, ama mwenyewe hajakuja kujua, utafanya nini? Mama hakuwa na namna. Mama ukimwangalia hakuwa na ile uwezo ya kuweza kutatua vitu kama hizi. So tuache kumblame. Hatufai kumblame by the way. Yes. So that is it. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. And tupatane kwa the next video. Bye bye.